Of course kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV kwenye screen yako sasa hivi yupo msanii The Cute, ndo kama unavyomuona hivi. Mami, mambo, pendeza sana.
Hey, poa. Thank you.
Tuzungumzie tukio la leo ambalo amelifanya Tunda kama star wa kike, video vixen, na wewe pia ni msanii wa kike. Binafsi unalizungumziaje?
Ni jambo zuri kwa sababu alikaa muda mrefu, watu walimsema sana kwamba yupo anadanga, si vitu gani. Kwa hiyo ni jambo zuri na wengi nadhani litawashtua kwa watu ambao walikuwa hawajui malengo yake baadaye. Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri na ni mtoto wa kike ambaye anajitegemea, ana hela, boss baby, kwa nini asifanye kitu kama hichi? Yeah.
The Cute hii anaitafsiri kama nini? Ni movement au amepiga tu hatua ya maisha au ni aina tu labda kutafuta riziki za hapa na pale?
Cha kwanza ni movement kwa sababu mwanzo hakufanya, hatujui tatizo ni nini, lakini pia ni utafutaji, unajua. Hawezi kukaa tu ategemee labda hela ambazo anapata kwenye shughuli ndogo ndogo anazofanya abaki hivyo hivyo, sio kweli. Kwa hiyo ame move kidogo na Mungu amjalie azidi kufanya makubwa zaidi ya haya.
Turudi kwenye upande wako wewe wa mziki. The Cute anakutana na yapi kwenye mziki, especially naye mtoto wa kike? Changamoto ni nyingi kama ambazo zinavyoonekana
Yeah, changamoto ni nyingi of course. Umesema nakutana na nini?
kwenye mziki ambao unaofanya The Cute. Changamoto najua ni nyingi ambazo unakutana nazo. Ni zipi na unakabiliana nazo vipi kama mtoto wa kike?
Changamoto kubwa ambazo nakutana nazo mara nyingi ni kusemwa kwamba siwezi. Lakini sasa hainipi shida kwa sababu nishawaonyesha uwezo wangu. Anayekataa ni yeye, anayekubali ni sawa. Mimi naendelea kufanya mziki ule ule ambao na ufeel na upenda na ndo kazi yangu. Yeah, kwa hiyo hamna changamoto kubwa sana zaidi ya kukataliwa tu, lakini huwezi kumfurahisha kila mtu. Kweli.
Yameongelewa mengi sana kuhusiana na The Cute. Lipi ambalo lilikuumiza kati ambayo anaongelewa kwenye vichwa vya habari za kiburudani, mitandaoni, kwenye peji za kidaku?
Hakuna. Hakuna. Kinachoniumiza mimi ni maisha yangu tu, sijapenda. Yaani natamani niendelee kuwa na maisha ambayo baadaye huko atakuja kunipa hata hamasa kidogo. Lakini hamna kilichoniumiza.
Hauridhiki na maisha ambayo uko nayo sasa hivi?
Bado sijaridhika. Ndio maana naendelea kuhangaika, kujihangaika na maisha yangu bado.
Yana nini sasa hivi, yana nini mpaka useme bado anaendelea kutafuta?
Jamani, bado magumu.
Anajitafuta.
Bado magumu. Yeah, bado magumu.
Wewe bado anajitafuta.
Bado najitafuta, bado magumu maisha.
Sawa, zilitoka video kwamba mlikuwa mnarushiana mangumi kati yako na Gigy Money. Kwanza naomba tuliweke hili wazi. Is true kwamba wewe bado una tofauti na Gigy Money, na tofauti kama ipo, chanzo chake kilikuwa ni nini?
Sina tofauti na mtu yoyote. Sina tofauti na mtu yoyote.
Ila kwa nini haya maneno yanaendeleka sana kati yako na Gigy Money?
Mimi sijui, lakini sina tofauti na mtu yoyote. Kama ilitokea ni bahati mbaya tu, lakini sina tofauti na mtu yoyote. Kabisa, sina tofauti na mtu yoyote.
Na ile siku mpaka ikatokea vurugu kama zile, ilikuwa ni nini zaidi?
Ndio maana nasema ni bahati mbaya tu, lakini sina tofauti na mtu yoyote.
Lakini mlikuwa mpo sawa kabisa kiakili, sio kama mlikuwa labda mmelewa mpaka ikatokea.
Mimi binafsi yangu sina tatizo na mtu yoyote.
Hauna tatizo na mtu The Cute. Tulizungumzia ile tatizo ilitokea mkiwa mna akili zenu timamu au labda ilikuwa labda akili ya vinywaji kidogo?
Mimi nilikuwa na akili timamu, labda mwenzangu mumuulize alikuwa na akili gani. Mimi nilikuwa na akili timamu. Situmii kilevi, silewi wala sidangi wala situmii kilevi cha aina yoyote.
Au dangi, au jichubui?
Ah, we siwezi.
Ila ngumi unaziweza.
Kidogo siwezi pia.
Inaonekana.
Siwezi.
Chanzo cha hilo gomvi ilikuwa ni nini?
Ugomvi gani?
Si labda kutokea mpaka mkapigana kwenye shughuli moja sehemu fulani hivi.
Hapana, tukupigana, ni tulipishana tu kauli, lakini sikupigana na mtu yoyote. Mimi sio bondia jamani, napiganaje?
Okay, mlipishana kauli. Chanzo cha nyinyi kupishana kauli ilikuwa ni nini?
Sijajua mpaka leo sijui, lakini sina tatizo na mtu. Sijajua.
Umemfollow Instagram?
No.
Before mlikuwa mna ukaribu wowote?
No.
Au maybe unahisi unaenda kuchukua nafasi yake kwenye mziki, unatajwa sana bwana The Cute labda anakuja kuchukua pengo la Gigy.
Hell no. Nachukuaje nafasi ya mtu wakati mimi mwenyewe kila mtu ana jina lake, kila mtu ana nafasi yake.
Wewe unaliwekaje hili sasa kama The Cute? Maana inaweza kabaki kama alama, utakuwa unazungumzia bwana The Cute ni dada fulani hivi mkorofi, alishapigana mpaka na mtu kwenye sehemu ya starehe.
Wasikalili kama na matatizo na mtu, wasikalili hivyo. Huwa shida zinatokeaga sometimes mara chache, lakini wasikalili hivyo.
Wewe una lipi la kumwambia Gigy Money, au ndo mshasameana kama wanawake au itaendelea liwalo na liwe?
La kumwambia nani?
Gigy Money kuhusiana na lile baada ya kutokea.
Sina chochote cha kumwambia, nimwambie nini sasa mimi?
Liwalo na liwe.
Sina cha kumwambia chochote. Yaani hayo unaongea wewe, lakini sina cha kumwambia chochote.
Sisi kama wanazengo na watu ambao tunapenda amani kwa wasanii wetu na mastaa wetu, tumekuja tulimalize hili. Wewe uko tayari?
Lipi? Mimi sina tatizo na mtu. Sina tatizo na mtu. Sasa mnalimaliza vipi wakati mimi sina shida na mtu?
Au umemsamehe yeye?
Nani? Kwani sina tatizo na mtu.
The Cute bado yupo kwenye management au na bado anahangaika tu?
Bado nipo kwenye management.
Level zako ni kufikia wapi? Labda collab labda zaidi au kwenda international?
Mwaka ukipinduka tutaenda international zaidi. Japo nishaanza. Nishaanza na Wakenya.
Basi bana, shukrani sana kwa muda wako. Kama una chochote cha kushare na mashabiki zako The Cute, unaweza kumaliza nao.
Cha kushare, kuna nyimbo yangu mpya nimetoa inaitwa Umeniroga, ipo YouTube, wa subscribe, wa share, wa comment. Waangalie hivyo tu.
Big time man.
Thank you.